Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo tupo katika kujifunza neno, na kama kawaida tunakuwa na tabia ya kujifunza neno, kusoma neno la Mungu. Tunafanya hivyo ili kujikaribisha au kujiweka karibu na Mungu, ili tuweze kujua maarifa yake, tuweze kujua siri zake. Ukimtafuta Mungu anapatikana na anakukaribisha pale wewe unapotaka kuwa. Sasa ninaomba twende tukasome neno, na neno hapo tutalipata. Tutaenda kusoma Ufunuo wa Yohana. Tutaanza na Ufunuo wa Yohana, Yohana 14 mstari wake wa 6 mpaka wa 7. Nachukua Biblia yangu, na Biblia yangu nilisema siku zote inakuwa ni simu. Tukabarikiwe. Okay, Yohana 14 mstari wake wa 6 mpaka wa 7 unasema, kisha nikamwona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiria hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Ya 7, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Naam, hebu tujaribu kusoma na Timotheo 4 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili, tuone naye anasemaje. Timotheo wa kwanza mstari wake wa 4, no, 4 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili. Timotheo. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataijenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wa watu watasema uongo, wakichomwa moto za mila zao wenyewe. Okay. Tunaenda tena Yohana 20:17. Yohana 20:17. Yesu akawaambia, msinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enendeni kwa ndugu zangu mkawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, yeye ni Mungu wenu. Umesikia hapo? Twende tena Yohana 15:26. Yohana 15:26, 26. Lakini ajapo huyu msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atakaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Umeona? Twende tena Ufunuo wa Yohana 22:16. Ufunuo wa Yohana 22:16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Umeona? Ndugu zangu, Mungu anatuambia tumwabudu yeye. Tumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi, chemchem za maji na kila kitu. Tumwabudu yeye kwa sababu ghadhabu ya Mungu inakuja. Na tumpokee Yesu kama Mwokozi wetu. Ndio maana akasema malaika wake watashuhudia kuhusu yeye, na alisema atatuletea msaidizi, Roho Mtakatifu, na akatutambulisha kwamba yeye anaenda kwa baba yake ambaye sisi ni baba yetu pia. Ametupa nguvu ya kujidai, nguvu ya kuringa kwamba baba yake sasa amekuwa baba yetu. Kwa sababu gani? Tumempokea yeye na tupo ndani yake. Kwa hiyo kama tupo ndani yake, basi baba yake amekuwa baba yetu. Tufanye sana ibada, tumsujudie Mungu pekee, kwa sababu amesema kuna watu watakuja na uongo wao na tutawakubali. Ina maana tutakuwa tumejiingiza motoni wenyewe. Tuepuke kujiingiza kwenye moto sisi wenyewe, ndugu zangu. Mungu anatupenda, ndio maana anatuweka haya wazi, anatufunulia hii siri wazi. Ingekuwa hatupendi, asingesema kwamba atakuja watu kutudanganya. Ametupenda. Lakini usiposoma Biblia hizi siri huwezi zijua. Lazima usome neno la Mungu uweze kujua hizi siri, uweze kufumbua haya mafumbo ya Mungu. Wana wa Mungu, kwa kusema haya, naomba tubarikiwe na hili neno na neema iwe juu yetu. Niseme kwaherini, tukutane kipindi kijacho. Bye bye.